Clear class, thanks.
Katika hukumu iliyosomwa na hakimu Elizabeth Juma, waziri wa zamani Hassan Wario alihukumiwa kifungo cha miaka 6 gerezani au alipe faini ya shilingi milioni 3.6. Hata hivyo, Wario amekwepa kifungo hicho cha miaka 6 baada ya kulipa faini hiyo jioni hii na kuachiliwa huru.
This is the sentence of this court in count two, sorry, in yes, count 2, section 48 1B, the amount of lost that was proved to the record of the court is Kenya shillings 450,000 times 2, that is 900,000 in default to serve 1 year imprisonment.
Hakimu Juma pia amemhukumu aliyekuwa kiongozi wa kikosi cha Kenya jijini Rio, Stephen Soi, kifungo cha miaka 12 gerezani au alipe faini ya shilingi milioni 105.
It's good to set the record straight at this moment that equally as stated, the fourth accused did not receive any benefit, but rather money was lost under his leadership.
Hukumu hiyo ikitolewa kulingana na makosa waliopatikana nayo. Kulingana na uamuzi wa mahakama, Wario alikiuka katiba pale alipobadilisha orodha ya watu waliosafiri hadi Rio na pia tikiti za ndege zikipewa watu ambao hawakupaswa kuwa katika kikosi cha Kenya. Mahakama ilizingatia ushahidi uliotolewa kuwa malipo ya marupurupu yaliongezwa maradufu na hata wengine wakilipwa mara mbili kinyume na sheria za tume ya mishahara ya SRC. Juhudi za kujitetea hazikufua dafu, kwani mahakama hiyo ilitupilia mbali ombi la Soi la kutaka hukumu dhidi yake isimamishwe kwa muda ili awasilishe rufaa katika mahakama kuu. Baada ya miaka 5 kesi hii sasa imefika mwisho, huku wawili hao wakiweza kuhukumiwa, lakini mahakama iliweza kusema kwamba ingawa hawakujinufaisha na pesa hizo, pesa za umma ziliweza kupotea. Zuya Walter, Runinga ya Citizen.